Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi wa chaneli hii ya Imamu Muhammad Malina, leo nakuleteeni mada inasema ukisoma dua hii utaurudisha uchawi kwa mwenye nao. Ukisoma dua hii mchawi aliyekuroga utamrudishia uchawi wake na inaweza kuwa ni madhara kwake. Ni dua ambayo inarudisha ubaya wa aliyekuroga kwa mwenye nao. Yani Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe amesema dhalika alkitabu la raiba fihi, hichi ni kitabu ambacho ni hakina shaka ndani yake. Kwa hiyo ukitumia Qur'ani kwa kuamini kabisa kwamba ni maneno ya Allah, ukawa na yaqini kabisa kwamba hayawezi akashinda maneno ya Allah na kitu chochote, wallahi lazim Qur'ani ni maneno ya ajabu, maneno ya ajabu kabisa. Na watu wengi tu sasa tumeiacha Qur'an, tumechanganya changanya na vitu vingine. Ndio maana watu wengine wanaingia paka kwenye mambo ya shirki, yani kuamini kwamba ukisoma Qur'ani yenyewe tu haiwezi katosha. Watu wameshindwa kabisa. Tutaona watu Qur'ani wanachanganya changanya vitu vingine, lakini wallahi lazim nakwambia ukawa ukamtawakali Allah sawa sawa na ukayaaminia maneno ya Allah kwamba ni maneno haya ni maneno ya Allah, hayawezi yakashindwa. Wallahi lazim utafanya mambo makubwa kupitia Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya ajabu kabisa. Ukitaka kumfunga mtu anakusumbua, ima mna kesi naye, unamfunga tu. Iko mada tutakayofuata tutawafundisha hiyo. Tutawafundisha hiyo kama mtu mnaye kesi na anakudhulumu na anafanya makusudi na unajua akakuonea, wallahi lazimu kuna dua ukifanya lazima hakimu awe upande wako, wazee sijui mahakama upande wako, wote watakuwa upande wako. Lakini kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah, Waislamu tu sisi wenyewe ambao basi tumeipuuza Qur'ani. Lakini leo nakuletea mada ambayo inasema ukisoma dua hii utamrudishia uchawi mchawi wako, yani mtu aliyekuroga. Kuna watu wameteseka na maradhi ya wachawi, kila siku unahangaika uponi, wengine mpaka mnaritaji Waislamu, unakwenda kuombewa kwa wasiokuwa Waislamu, yani mpaka watu unashangaa kwamba lakini wewe huyu ana Qur'ani, huyu madrasa kaenda huyu, lakini bado hawezi yeye mwenyewe kuitumia Qur'ani. Ndio maana sisi tunafundisha ili ujifanyie wewe mwenyewe. Unapokuwa na shida ya kwako mwenyewe ukaifanya mwenyewe, utaifanya kwa ikhlasi na kwa dhati kabisa, ukijua tatizo ni la kwako, kuliko kuwapa wengine wakufanyie. Japo watu hatuwezi kulingana, sawa, si vibaya ukampa mtu ambaye unaamini anaweza akakufanyia vizuri, si vibaya. Lakini unapofanya jambo wewe mwenyewe lazima uwe na mazingatio sana katika jambo hilo, kwa sababu shida ni ya kwako mwenyewe. Dua hii ni kutaka umrudishie mtu uchawi. Hii ni surati Yasin. Surati Yasin ni sura ya ajabu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha kwamba hamu yake ni au tamaa yake, hamu yake ni angependa waumini wote wahifadhi surati Yasin. Tamaa, hamu yake, anasema hamu yangu ninatamani waumini wote wahifadhi surati Yasin kwa sababu ya umuhimu wake. Lakini leo Waislamu wala hawana habari, watu wanahifadhi manyimbo, watu wanahifadhi vitu vya ovyo. Kuhifadhi Qur'ani hauwezi kabisa. Muislamu huyu ameiona Qur'ani ni ya watu fulani, mashehe ndio ukishasoma hii Qur'ani ya mashehe bana hii, yani anajiona yeye hawezi, kumbe hapana.
Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hamu yake waumini wote tuhifadhi surati Yasin, lakini kwa umuhimu wake. Yani surati Yasin Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amesema ni kwa ulitakalo, kwa kile unachokitaka. Kwa hiyo hii ni sura ambayo surati Yasini ukisoma vizuri na kwa utaratibu ambao nitakupa hapa, wallahi utamrudishia uchawi mwenye uchawi, na unaweza ukawa ni madhara kwake, na ikiwezekana kwa idhini ya Allah anaweza akawa ndiye amepoteza uhai. Qur'ani tu ambayo ni surati Yasini. Mimi siwezi kufundisha hapa changanya changanya vitu vingi, sijui chukue kama wana wengine wanafundisha, mara chukua sijui ndimu, sijui mara chukua chumvi ya mawe, mara chukua udi. Hayo hamna, hayo hamna, hayo hamna. Qur'ani yenyewe hii nakwambia ati Mtume sallallahu hajasema hayo, changanya mandimu, changanya maudi, changanya haya, hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema surati Yasini kwa ulitakalo. Kwa hiyo ni ikhlasi tu na nia na kuamini hayo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sura hii ni surati Yasin, lakini utaisomaje? Utaisoma kwa utaratibu ufuatao. Utaisoma surati Yasin, lakini kwa kila ni surati Yasin ina aya 80 takriban na 7 hivi nadhani. Ukisoma unasoma kwa aya moja, kwa kila aya moja, kwa kila aya moja unasoma sura aya katika surati Al-Ahzab. Surati Al-Ahzab ni sura ya 33 aya ya 25. Hii aya hii utaisoma ni aya ambayo ina kila ukisoma tu aya moja surati Yasini, alafu unasoma aya 25 katika surati Al-Ahzab. Sura aya hii inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu lilmu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ni maneno haya ni unayasoma kila baada ya aya moja surati Yasin. Surati Yasini ukisoma tu aya moja, kwa mfano ukasoma Yasin warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu lilmu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Wal Qur'an, ukaenda aya pili, wal Qur'anil hakim warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu lilmu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Innaka lamina almursalin, aya tatu. Unafu nasema warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu lilmu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Maneno hayo ni maneno mazito kweli kweli kuyasoma kwa ikhlas. Nakwambia ati Surati Yasin yenyewe ni moyo wa Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alafu bado aya yenyewe umuhimu wake tutakuja kuzungumza ya sababu nuzul ya kushuka, sababu ya kushuka aya hii ni aya ambayo Allah amesema warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira. Anasema Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu aliwarudishia wale waliokufuru juu ya ghadhabu yao, juu ya ghadhabu yao, lau yanalu khaira, na hawakupata khairi yoyote. Wakafa Allahu limu'minina alqitala, Mwenyezi Mungu amewatoshelezea waumini katika vita. Wakana Allahu qawiyan aziza, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye nguvu na mwenye ni azizi, kwamba yeye ndio mshindi. Ni maneno ambayo ukayasoma kwa ikhlasi kweli kweli na ukaamini kweli Allah ni qawiyu, ni al-azizi, yani Allah ni mwenye nguvu. Nguvu ya Allah na vita ya Allah hakuna mwanadamu, hakuna kiumbe ataiweza. Ukakubali kabisa yeye ni qawi, kwamba Allah ana nguvu na yeye ni azizi, kwamba yeye ni mwenye ndio mshindi. Na kielelezo kwamba yeye ndio mshindi, angalia vita yote anayopigana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu anayeweza. Hakuna mwanadamu anayeweza. Ukiona Musa na Farao kule, fimbo tu ikaatanisha bahari. Yani vita ya Allah hakuna mwanadamu ambaye anaiweza. Viko visa vingi. Kwa hiyo sababu ya kushuka aya hii sio somo la leo, lakini niona tunifundishe kitu hichi, lazima mkielewe Waislamu. Tumieni Qur'ani, khudhu min al-Qur'ani mashita limashita, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ichukueni Qur'ani au itumieni Qur'ani yoyote kwa kile unachokitaka. Yoyote Qur'ani yoyote kwa kile unachokitaka. Ndio kaja katuelezea umuhimu ukisoma sura Yasin. Sura Yasin umuhimu wake ni moyo wa Qur'ani. Yani ni ukisoma sura Yasin ni kwa ulitakalo. Kwa mwenyewe kaja kupambanua. Alafu leo Waislamu eti sura Yasin wala hatuna wala hatuhitaji kabisa kuwa nayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, unasoma sura Yasin na unasoma aya hii.
Warada Allahu alladhina kafaru. Kila ukimaliza aya moja, warada Allahu alladhina kafaru bighaidhihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu limu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ukasoma maneno hayo, aya ya kwanza unasoma na maneno haya. Aya si vibaya ukifika mubinu unaweza ukatia nia yako. Si vibaya kila ukifika mubinu ukatia nia yako, au unaweza kusoma hivyo hivyo kwa aya moja na kwa aya moja ya surati Yasin afu na aya moja hii ya aya 25 ya surati Al-Ahzab. Wallahi lazimu Allah atabadilisha uchawi katika mwili wako, utahamia kwa yule ambaye amekutengenezea uchawi. Nakwambia ati watu basi tu ndio watu tumesha mazoea kwamba lazima watu watufanyie, lazima watu fulani ndio wanaweza, watu fulani ndio wanajua. Kumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nia yake, hamu yake, waumini wote tuhifadhi surati Yasin. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuitumie Qur'ani kama kwa Mtume, kwa maelezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na mafundisho yake, tuitumie Qur'ani yoyote kwa kile tunachokitaka. Kwa hiyo hii mikisa mara hii watu wanataka kutafuta sababu, watu wameshindwa kuitumia Qur'ani, wanaona kabisa Qur'ani yenyewe tu haiwezi, mpaka chukua chumvi ya mawe, sijui chukua ndimu, sijui chukua udi, sijui nini, mambo ya hovyo tu yale hayana maana yote. Ikhlasi tu inakosa kwa watu, ikhlasi tu na kukubali kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah, yani Qur'ani ni maneno ya ajabu kweli kweli, nakwambia ati. Kwa ndugu zangu, tujitahidi sana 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 kuitumia Qur'ani kwa kuwarudishia. Tuitumie surati Yasini na aya hii kuwarudishia watu uchawi. Watu tumedhulika, watu tunahangaika na maradhi. Wallahi wakati unasoma, kama wewe ndio unauma kichwa, unauma tumbo, unauma nini, umetia nia sawa sawa, wallahi utaona vitu vinafunguka, vinahama kwa mwenye navyo, na vikimkuta mwenye navyo hawezi kupata dawa ya kumponya. Nakwambia ati hii ni mujarrab, hawezi kupata dawa ya kumponya, lazima ataondoka biidhnillah. Asipoondoka maisha yake yamekuwa hivyo hivyo, hakuna dawa ya kumponyesha. Allah ndiye amebadilisha, Allah ndiye amebadilisha tatizo lako limerudi kwake. Sasa kama Allah amebadilisha tatizo limemrudia, hakuna mwanadamu anaweza kuliondosha, ni Allah mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sana kuyatumia maneno haya na faida hizi tunazopeana. Tunapeana tu faida hizi, sisi tunatafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu kesho hatupo, unaacha vitu kama hivi katika media, basi inakuwa ni sababu pia na wewe hata kama mkishaondoka watu wanafaidika, watu wanatumia maneno haya. Wanachuoni ndio wametuainishia mambo katika vitabu. Wanachuoni wametuainishia mambo katika vitabu na hawajasema uchanganya changanya vitu vingine. Isomie surati Yasini na aya hii basi. Wewe ukisoma surati Yasini aya moja, alafu soma aya hii. Wallahi lazim hii ni maneno ya ajabu ambayo yanarudisha ubaya kwa mwenye nao. Si vibaya ukatia nia hata kwa yule ambaye anakufanyia ubaya wa vitu vingine. Sio lazima iwe uchawi, unaweza ukatia nia sawa sawa. Wallahi lazim hii ni piga ua. Yaani ukiiweka sawa sawa inapiga na inaua biidhnillahi taala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo lazima tufundishane. Na wewe Muislamu ambaye una Qur'ani eti bado uamini Qur'ani una mix mix vitu, basi jaribu sana hebu kufanya maamuzi tu ya kurudi kwa Allah, umtawakali Allah sawa sawa na utegemee Qur'ani na uiamini kwa Qur'ani ni kitabu ambacho hakina shaka. Kama hakina shaka na kwa nini wewe ambaye Allah akakuthibitishia, kwa nini wewe unakuwa na mashaka na Qur'an? Kwa hiyo tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuafikishe katika haya, na tunakuombeni msubscribe channel yetu hii ya Imam Mohamed Malina na comment zenu na kushare pia katika magrupu mengine. Wama alaina ila albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.